Halmashauri ya Wilaya ya Missenyi inazo shule 104 za msingi na 25 za sekondari za umma. Shule hizi zinakabiliwa na upungufu wa madawati pamoja na miundombinu mingine kama vile uchakavu na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa shule za msingi na sekondari. Vilevile matundu ya vyoo nayo ni changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na serikali kuu na halmashauri kutenga fedha kupitia mapato ya ndani, changamoto hizi bado zimekuwa zikipungua kwa kasi ndogo kiasi cha kufanya jamii ya wanamisenyi waishio nje na ndani ya nchi pamoja na waishio Missenyi kuwiwa kuamua kuchangia utengenezaji wa madawati kwa ajili ya wanafunzi ambao shule zao zina upungufu. Mawazo haya yalitolewa katika kundi sogezi WhatsApp group la Missenyi na Maendeleo, ambapo Padri Wenceslaus Herman Katanga anaishi USA na Aseri Katanga anaishi Uingereza na Respicious ambaye ni kiongozi wa kundi sogozi la Missenyi na Maendeleo. Kufuatia mjadala huo ambao ulichukua takriban wiki nzima na wanakikundi hili waliamua kuanzisha mkeka wa kuchangia. Kutokana na nia hiyo njema, siku ya Ijumaa tarehe 8 Mei 2026 iliomba wanakikundi wawe na subira ili halmashauri iwe na taarifa juu ya nia hii njema. Lengo ni kuweka utaratibu mzuri ambao hautaathiri nia ya wananchi hao. Kwa mantiki hiyo, naliomba baraza lako lipokee na kutafakari nia hii njema ya wananchi wa Missenyi kwa kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuwaletea wananchi maendeleo. Hivyo taarifa hii inakusudia kuomba kuridhia utaratibu wa uchangiaji na kuunda kamati itakayosimamia na kuratibu michango itakayochangishwa na kutumika kutengeneza madawati. Vilevile baraza liridhie kuanzishwa kwa taasisi ya kijamii ya maendeleo ya wanamisenyi, maana ya Missenyi District Community Foundation. Taasisi hii itakuwa na uwezo wa kukusanya na kusimamia mapato yote yanayopatikana kutokana na watu mbalimbali wenye nia ya kuchangia miundo mbinu ya huduma ya jamii hususan elimu na afya kwa kuanzia. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wa kuchangisha michango ya madawati. Ili kuhakikisha zoezi la kuchangisha fedha, vifaa au madawati linafanyika kwa uwazi, ushirikishwaji na bila kuathiri nia njema ya wachangiaji, inapendekezwa utaratibu ufuatao. A. Kufanya tathmini ya mahitaji. Halmashauri kupitia idara ya elimu ya awali, msingi na sekondari zifanye tathmini ya kina ili kubaini: namba moja, idadi ya shule zenye upungufu wa madawati; namba mbili, mahitaji halisi ya madawati kwa kila shule; namba tatu, idadi ya wanafunzi wanaokaa chini; namba nne, idadi ya madawati yaliyopo kwa upungufu uliobaki; na mwisho ni gharama halisi za kutengeneza dawati moja. Taarifa hii inatakiwa iwe rasmi na itolewe kwa wadau wote na kwa uwazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba B ni kupata ridhaa na ushirikishaji wa viongozi. Ili mpango huu ufanikiwe, ni vyema ukawasilishwa katika vyombo vya kisheria na kiutawala ili kupata uungwaji mkono na uratibu mzuri, ikiwemo namba moja, baraza la madiwani; namba mbili, kamati ya elimu, afya na maji; namba tatu, kamati ya fedha, utawala na mipango; namba nne, ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya; namba tano, ofisi ya mbunge wa jimbo la Missenyi; namba sita, walimu wakuu na wakuu wa shule. Ieleze wazi kwamba hakuna kiwango cha lazima cha mchango. Mtu anaweza kuchangia fedha, mbao, bati, misumari, chuma au huduma. Mtu wa aina yoyote, mchango wa aina yoyote utatambuliwa na kuthaminiwa. Lengo ni kuhamasisha moyo wa kusaidia kwa maendeleo ya elimu ya watoto wa Missenyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana. Kwanza ni wapongeze wachangiaji wote wa ajenda hii. Tunawashukuru na tunapokea pongezi ambazo mmezitoa kwa timu ya management, lakini pia tunashukuru sana kwa kuafiki kulizia mchakato huu uendelee. Na tatu, tunapokea maoni mlioyatoa juu ya usimamizi wa swala hili.